Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa ZAFELA ndugu Jamila Mahmud katika semina ya siku 2 iliyowajumuisha vijana na wazee kutoka katika shehia 10 za wilaya ya Kati katika ukumbi wa idara ya kilimo wilayani Dunga. Amefahamisha kuwa biashara ya binadamu inawakusanya watu na kuwasafirisha kwenda nchi za nje kinyume na sheria kwa lengo la kujipatia faida binafsi. Aidha, amewataka Watanzania wanapokuwa nje ya nchi kupeleka taarifa zao kwa balozi husika pale wanapokutwa na tatizo.
Sisi kama raia katika nchi tujione kuanzia mtu mmoja mmoja katika jamii zetu, tunapokuwa na wasiwasi kama kuna mtu labda anafanya biashara hiyo, ni haraka tutoe taarifa, lakini pia katika kwa jamii nzima, kwa nchi nzima, basi tuelewe kwamba hilo ni janga na ni tatizo ambalo linatokomeza vijana wengi katika kuingiza katika hii biashara, na wanaathirika wao, lakini wanaathirika na walio nyuma yao.
Nao washiriki wameiomba serikali kukemea mtindo wa kusafirisha watu bila ya kufuata taratibu.
Nini tufanye ili kuondosha udhalilishaji? No? Kuondosha ni mashirikiano, ni elimu.
Sana kuwa wasiondoke watu bila ya kujua serikali. Wakiondoka waondoke kwa utaratibu, wajulikane kiserikali. Maana wakichukuliwa hivyo kibinafsi ndio anakuwa yanatokezea kama hayo, na halafu ndio mengi sana utasikia mtaani yanazungumzwa kama hayo.
Mimi ni Omar Ahmed Mcheju wa Shirika la Utangazaji Zanzibar.